Anataka nini kwa wakati gani. Mechi ya leo ilikuwa ni mechi ya kurelax, mechi ya kila mtu acheze, yani haina tofauti na Simba Day, kila mtu acheze kwa sababu umeona mechi iliyopita timu imetumia energy kubwa na performance halisi ya timu imeonekana. Leo wachezaji walikuwa wanaweka miili sawa kurudi sasa kwenda kuianza ligi. Kwa hiyo mimi kama Simba, kama mshabiki wa Simba, mimi kama Kay Mziwanda niseme tu nimemuelewa vyema kocha kwa kile ambacho amekifanya, kwa sababu sasa hivi kila mchezaji ni mpya na kila mchezaji anatamani aonyeshe kile ambacho hapo nacho kwa ajili ya kumshawishi mwalimu aweze kuingia kwenye kikosi. Kwa hiyo binafsi kila ambacho kimefanyika ndani ya timu leo kilikuwa kiko sawa na kipo kwenye umaridadi wa hali ya juu. Hii ilikuwa ni nafasi ambayo wachezaji ni kama tunasema warm up. Yes, sababu tunaelekea kwenye kuanza ligi, kilichofanyika kwangu ni sawa.
Saleh Karabaka katika kipindi cha kwanza anafunga bao na linadumu ndani ya dakika zote 90. Ni aina gani ya mshambuliaji tunaweza kusema?
Nafikiri Saleh Karabaka, Ladack Chasambi ni wachezaji wazawa wenye uhodari mkubwa sana. Ni wakati wao sasa. Of course anapewa nafasi na anaonyesha why mwalimu amenipa nafasi. Hatupi doubt wana Simba why mwalimu amempa nafasi na amemwamini. Kwa hiyo tumi naona ni anaendeleza kwenye yale ambayo alikuwa anayafanya toka Zanzibari, lakini pia kwenye kipindi ambacho tulimchukua cha dirisha dogo anaendelea kufanya vizuri. Kwa hiyo ni muendelezo wake na sisi tunamwombea dua kwa Mwenyezi Mungu, Saleh Karabaka, Mungu ampe nguvu, ampe ujasiri, aamini kwamba mwalimu kila ambacho anakifanya mwalimu ni kuhakikisha kwamba kila mtu anaonyesha kila ambacho anacho. Kwa hiyo leo amemuonyesha, ameendelea kutudhihirishia wana Simba kwamba viongozi wa Simba hawakukosea kumleta Saleh Karabaka ndani ya Simba Sports.
Steven Desse Mukwala, mshambuliaji wa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba, hivi sasa watu wanasema aendelee kupewa muda kwa namna ambavyo Simba anavyohitaji matokeo kwa hivi sasa, aendelee kupatiwa muda kama hivyo
Kwa nini tunahitaji matokeo gani? Kwa nini?
katika mechi.
Nafikiri ndio yes, labda uzungumze yes, kila mchezaji Simba anatakiwa kupewa muda. Kila mchezaji aliyosajiliwa Simba Sports anatakiwa kupewa muda. Hii timu ina watu takribani asilimia 98 wapya. Kwa hiyo tunahitaji, yani huhitaji makelele, huhitaji energy kubwa, huhitaji nguvu kubwa kuwaaminisha watu kwamba Simba ni bora. Tunahitaji muda wa kutosha kuhakikisha kwamba mwalimu anapata wakati mzuri, wachezaji wanapata wakati mzuri, viongozi wanapata wakati mzuri wa kuseto mambo yao, kuhakikisha kwamba ligi inakwenda kuanza, nini wafanye kama uongozi, kwa sababu mwisho wa siku likitokea la kutokea tutarudi kwao na kuwauliza. Ni kawaida ya wanasimba kuhoji kama vitu haviko sawa. Kwa hiyo binafsi mimi sina mashaka, ninachotaka ni kuona wachezaji wangu wanatakiwa kupewa muda wa kutosha. Tunahitaji takribani mechi 5-6 hivi kuhakikisha kwamba mwalimu anapata muda wa kutosha na kuona wachezaji wake nani aanze nani asianze. Mpaka sasa hivi mwalimu hana first 11 kama umeona, kila mtu kwake ni bora, na hiyo ndio ambayo tulikuwa tunahitaji wana Simba. Akitoka moto anaingia moto wa kuotea mbali. Na tunashukuru Mwenyezi Mungu, timu yetu safari hii tunayo na tunatamba nayo, na ninaamini tutayafanya makubwa. Wana Simba wa relax, watulie, yani tuendelee kula nyama, ndizi, nyama tutazikuta chini.
Kipindi cha pili Coastal Union wanaonekana kuwa bora zaidi, nacheza pungufu. Fabrice Luamba Ngoma anapewa kadi nyekundu.
Yes, kwanza kitu chengine pia ni aina ya waamuzi ambao tupo nao. Yes. Huku kubalance mambo kunafanya tunaingia kwenye tunatoka kwenye weledi wa makocha. Wafikie wakati watimize majukumu yao, wazisimamie zile sheria 17, wahakikishe kwamba kila kitu kinakwenda kwenye mstari. Hakuna mtu anapenda kusemwa semwa vibaya. Kila siku anatupiwa lawama, hawajiulizi. Yaani hii sio kwa Simba Sports. Ligi inakwenda kuanza. Watu wamesajili. Timu zipo kwenye ushindani mkubwa. Kila mtu anapambana kwa namna moja ama nyingine kuhakikisha kwamba anafikia malengo yake. Waamuzi wasiye sababu, tuachane na hili lililotokea leo. Tunazungumzia all, kwa sababu ligi inakwenda kuanza. Na watu ambao wamepewa kuzisimamia sheria 17 ni waamuzi. Tukiwa na waamuzi wa aina hii wanatoa ladha ya mpira. Tunakuwa tunapata maghadhabu. Kwa hiyo mwisho wa siku waamuzi Iwe ni kwa Yanga, iwe ni kwa Simba, iwe ni kwa Azam, iwe ni kwa timu yoyote, wahakikishe wanarudi kwenye mstari na kusimamia sheria 17 za mpira. Kama mtu anatakiwa kupewa red card apewe red card. Kama mtu anatakiwa kupewa penalty hata kama zimebaki dakika 3 apewe penalty. Kama mtu anatakiwa kuonywa kwa kadi ya njano aonywe. Kama mtu anatakiwa kufanyiwa hivi afanyiwe. Usibalance vitu. Sijui umenielewa? Mwisho wa siku watu wanawatukana waamuzi, watu wanawaona watu wabaya, wanawaona ni kama watu ambao wanaingia kwenye siasa za kimipira. Watoke huko, wamepewa dhamana ya bodi ya ligi, na ili bodi ya ligi waliangalie sana. Swala la waamuzi limekuwa likipigiwa kelele, sio leo tu. Wenzetu walishafikia kuwaita mpaka mwamuzi fulani Simba, mwamuzi fulani sijui timu gani. No, watoke huko, wasimamie sheria. Kila mtu ana haki, kila timu imewekeza kwa ajili ya kupata matokeo. Kwa hiyo ligi inakwenda kuanza, wakae chini marefali, wajitathmini, wajifikirie, wakwepe dhuluma ambazo hazina sababu ya msingi.
Golikipa wa Simba Musa Kamara ni mali?
Sio ni mali tu. Ule ndo usajili wa bilioni 7.
Uliotikisa.
Kwa, yani katika vitu ambavyo unatakiwa uelewe mpira, alivyosajiliwa Kamara, watu wengi waliongea. Mpira hausemwi midomoni. Football inachezwa kwenye pitch. Dakika 90 inaamua mpira. Kufungwa kwa mtu haiondoi ubora wake. Sio, unanielewa?
Nakuelewa.
Kupoteza kwa nafasi. Leo hii hata Diarra akifungwa ama Faisal akikosa goli haiondoi ubora wa Faisal. Maana yake ni kwamba kama kuna usajili ambao tumepewa wa bilioni, nilikuwa nasikia bilioni 7 nikasielewi. Sasa leo ndio nimeshuhudia ile bilioni 7 iko uwanjani. Na usishangae ile bilioni 7 ndio mchezaji mmoja. Yeah.
Musa Kamara.
Mtu wa maana. Mungu ni mkubwa. Tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu, tunamshukuru uongozi, tunamshukuru Mohamed Dewji, mkurugenzi wa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi na kila mmoja ambaye amehusika kwenye swala zima la kumsajili Musa Kamara.
Yanga na Azam ni fainali ya aina gani tunaenda kushuhudia?
Mechi itakuwa ngumu, si mechi rahisi. Yes, kila mtu anatamani, ukishasema finali, kila mtu anatamani kupambana apate ushindi ili awe bingwa. Kwa hiyo acha tuone dakika 90 zitaamua, lakini karata yangu nampa Azam. Simpi Azam kwa sababu Yanga ni mtani wangu, nampa Azam kutokana na kaliba ya mechi ambayo ya kwanza alicheza. Alicheza dhidi ya Coast, mechi ambayo ilikuwa very simple, haikuwa very tight. Mechi dhidi ya Simba, Yanga alitumia energy kubwa. Hawa Menko alitumia energy kubwa sana. Na ukiangalia edge go. Kwa hiyo mwisho wa siku hata leo akipoteza hapa alikuwa anastahili kupoteza, na wala mashabiki wasianze kupiga makelele kwa sababu ni haki yao kupoteza. Yes, lakini akishinda ataendelea kuwa kwenye nafasi yake na kuendelea kupambania kwa sababu ligi inakwenda kuanza.
Tumalizie na Awesu Awesu na Simba.
Kwani kuna nini?
Kuna kesi TFF.
Sawa, itaisha.
Namuona akicheza Simba.
Kwa nini asicheze? Kwa kesi gani kubwa?
KMC wanasema ana thamani ya shilingi milioni 200 na ni mchezaji wao halali.
Sasa Mo bilionea namba 1, bilionea namba 1 Tanzania, bilionea namba 5 barani Afrika, milioni 200. Si anauza tu energy 2 3 hapa na walipa. Kuna jengine? Kesi itaisha na Awesu Awesu atacheza Simba.
Na mnatamba naye.
Ni wa kwetu na alisajiliwa na akafurahi na akaonyesha ubora wake. Shida ni kwamba KMC wamemuona mechi ya Simba Day. Kule alikuwa anacheza na watu ambao hawajui mpira. Umenielewa? Kwa hiyo wao watulize tu. Boli watalipwa hela yao, hizo chenchi zao wanazodai. Tutawageia Awesu Awesu hawezi kucheza KMC bwana wewe.
Shukrani sana Kay.
Asante sana.